Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Apewe sifa mkombozi wa dunia nzima. Amen. Mbarikiwe na Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Hili ndilo jina ambalo Mungu amenipa kwa habari ya kazi. Sema amina kanisa pale. Sina jina lingine. Diana alishazikwa miaka mingi, alishafukiwa. Ukiita Diana ni maana wewe ni mchawi. Hilo ndilo jina, sina jina lingine mimi. Na hili ndio jina, ndiyo njia na kweli na uzima wa milele. Au sio, watumishi wa Baba? Hili ndilo jina ambalo linawafukua wachawi. Utawasikia leo hapo, si wapo wawili, utawasikia wanavyoongea hapa leo. Jina la Zumaridi limewafukunyua likawatoa kule waliko, wakakaa hapa wachawi, likaweka hadharani ufalme wa giza. Jina la Mfalme Zumaridi sio Diana. Diana hana mamlaka bwana. Nikisema kwa jina la Diana hapo funguo utachemka na kufa. Najikuta kwa kuzimu tunaliwa nyama sababu nimetaja jina ambayo haina kitu. Sema mimi na watumishi wa Baba. Naomba nimtambulishe kaka yangu wa pili kuzaliwa. Hiyo ndio kaka wake na mfalme mzuri. Piga makofi, mshangilie. Amen. Huyu ndio wa pili. Anayemfuata. Anayemfuata. Mwingine yuko wapi? Amen. Kaa sasa. Ezekieli alimuongeza miaka 15 ya kuishi. Kwa na sisi Jumapili iliyopita tulipata ofa ya kuongezewa miaka ya kuishi. Hivyo siku ya leo, Jumapili ya tarehe 1 ya leo, ni ibada takatifu ya kurudisha shukrani mbele za Mungu, na ibada hiyo imeambatana na kutoa utawala wa shetani ndani ya wanadamu kanisani. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Utawala wa shetani ndani ya mwanadamu. Maana mwanadamu anatembea na utawala wa giza ndani yake, ameuvaa. Anatembea nao pasipo kujua utawala huo. Kwa siku ya shukrani, na pia ni siku ya kuvunja Kama hicho kichwa kaliwa hapo. Kiti ni tabia za mwanadamu. Tabia zinazoenda kinyume na Mungu. Hicho ni kiti shetani anakuwa amekukalia kupitia kazi zake unazozifanya. Uzinzi huo ni utawala wa shetani. Uongo huo ni utawala wa shetani. Malumbano huo ni utawala wa shetani. Kauli chafu huo ni utawala wa shetani. Mambo yote mabaya yasiyompa Mungu utukufu, hicho ni kiti cha shetani ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo leo kupitia sadaka yetu ya kumshukuru Mungu, anakwenda kututoa ndani ya utawala wa giza. Sema amina mwana mfalme. Yoyote yule atakayekubali kutolewa katika utawala wa shetani, hapo ndipo atakapomwona Mungu. Shetani usifikiri anakaa mbali sana. Ndani yako wewe mwenyewe mwanadamu. Ndio maana unakuta unasikia masauti mabaya. Unakuta sauti inampinga ZumaridiNews TV. Inapinga kabisa ndani yako huko. Inakataa kabisa ndani yako huko. Huyo sio Mungu. Shetani anakuwa anakusemesha. Na hata kama sio shetani tu, na hata kama sio ZumaridiNews TV tu, unaweza kama unaenda labda safari, sauti inakuambia ya upole, usipande hilo gari. Umeelewa? Sauti ya Mungu. Inakuja sauti nyingine, utachelewa, unasikia wahi, panda hilo hilo. Shetani anakusemesha ndani yako. Sasa ukiifuata ile ya shetani unakutana majanga. Umeelewa? Huwa kuna sauti hizo tumisha Mungu ndani ya mwanadamu. Ndani ya mwanadamu kuna sauti mbili inaweza kuzuia usipande hiyo meli imejaa. Acha kupanda, subiri meli nyingine inakuja huku hapa, subiri. Amini, inakuja nyingine. Wewe utakuta mnada umeshaisha. Hii meli mpaka je ni lini? Panda hii hapa. Sauti ya shetani. Umeona? Inakusemesha. Unaitii ile sauti. Ukishaitii ile sauti, tayari meli imezama. Umezama. Shetani kumbe alikuwa anakuita, anakuwaisha. Kuna sauti ilikwambia usiende, ukaitii ile sauti inakwambia nenda, ya shetani. Ya Mungu inakuja kwa upole, tena kwa mbali kabisa, kama vile unawaza. Kumbe ni Mungu anakusemesha. Shetani inakuja kama inakusukuma, unaifuata ile, unakwenda kuharibikiwa. Au usifanye biashara hii itakukata. Acha. Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakuzuia. Inakuja sauti ya shetani. Utaishije wewe? Fanya. Kakope mkopo Finca, kakope mkopo wa Useda, kopa Pride, kopa wapi? Kopa milioni 50 au milioni 10, fanya biashara. Ile ndogo nakwambia hautaweza kurejesha, acha. Sauti ya Mungu. Unakwenda kuifuata ile ya shetani. Matokeo yake nyumba, viwanja, tayari anakufilisi shetani. Maana Mungu alikusemesha ukamsikiliza shetani. Hicho ndicho kiti cha shetani ndani ya mwanadamu, kinakuwepo, kinamuongoza. Ndicho kinachovunjwa leo ndani yako. Usikie sauti hii, usikie sauti hii ya Mungu pekee. Amina, piga makofi. Ufalme wa giza unakaa ndani ya mwanadamu, ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anataka utawala wake, kiti chake kikae ndani yako, asiwepo mwingine ndani yako. Yeye ndiye akuongoza wa kila jambo hapa duniani. Sema amina, watumishi wa Mungu. Umenielewa mwana mfalme ZumaridiNews TV? Mtumishi wa Mungu akihubiri jambo, akikemea dhambi, akisema hivi, inaongea ndani. Akipita amevaa suruali, akicheza hapa kidogo, inaongea ndani. Inaongea, inasema ndani yako yampinga Mungu. Inaongea ndani yako. Na unaijibu, lakini kweli tayari umeifuata. Umeona? Tayari umeifuata. Tangu umeambiwa ni leo, mbona sasa bado tu? Hiyo ni sauti ya shetani inakutenga na Mungu. Ndani ya roho yako umeivaa, unatembea nayo. Mungu akaliona hilo, watu wamekalia utawala wa shetani.
Na ndio maana kalama zinaibuka zinakufa. Mtu anapandishwa, anakuwa nabii mkubwa, anakuwa na karama kubwa, anasema na Mungu kwa kiasi cha juu, ule utawala unamzimisha ndani yake. Tena anakuwa na roho chafu kabisa na mvaa, inapingana na Mungu. Watu wote huko duniani wanaofilisika, wanafilisika kwa sababu ya sauti zinazokuwa zinawafuata, zinawaambia fanya biashara hii, fanya biashara hii, kachukue mkopo, fanya kile kile, kafanya vile vile. Unajikuta mtu ulikuwa na duka kubwa, duka la jumla jumla, ulikuwa na mahaisi, ulikuwa na manini, ile sauti inakufilisi ndani yako. Kwa Mungu anatakiwa akumiliki yeye. Sauti ya Mungu ni ya baraka. Sauti ya Mungu inakuja kwa utaratibu sana. Tena ukiona sauti imekuja kwa upole, ukaona inakuja nyingine kusurutisha, huyo ni shetani. Anakwenda kuharibu mfumo mzima wa maisha yako. Unabaki mweupe kama shuleni. Shetani ameharibu mfumo wa maisha yako. Leo tumekuja, tumejikusanya mahali hapa kutoa sadaka kumshukuru Mungu na kuitoa sauti ya shetani ndani yetu, tusikie sauti moja tu ituongoze juu ya maisha yetu, itupeleke paradiso katika ufalme, kusifu na kuabudu. Mbarikiwe na mfalme ZumaridiNews TV. Sina mengi zaidi leo. Leo ni siku ya shangwe, nataka tuwalete ushuhuda watu hapa waongee. Hizo ni shuhuda takatifu za Mungu ndani ya mfalme ZumaridiNews TV. Haya ni maajabu ya Mungu. Baba yake na mtoto ndio huyo baba mzazi wa mtoto. Hata yeye nadhani katika maisha yake yote hakuweza kutambua kama mwanae ni mchawi, si ndio baba? Na tunashukuru kwa sababu umekuja ili kusudi umsikilize kaa baba hapo, umsikilize mwanao anavyofunguka. Wapendwa wa ZumaridiNews TV, mpo? Huyu mtoto ataeleza alianza lini uchawi, atatueleza na ameua watu wangapi kupitia uchawi aliyoutumikia, na ndani ya mwili wake ana alama sehemu gani na sehemu gani zilizokuwa zinampa uwezo wa kufanya mambo hayo. Haya ni yule mfalme ZumaridiNews TV. Baada ya kufika hapa, alikuja tu kawaida, hakujua kama kuna Mungu hapa. Kupitia unabii uliopo ndani ya imani hii ndipo alipoumbuliwa na mitume wa mfalme ZumaridiNews TV kupitia kusomewa ramani, yani kalama ya unabii, ikatembea ikamgundua. Kibinadamu hivi huwezi kumjua mtoto mzuri mrembo, lakini yeye ana roho ya giza inamfanya apae, na sisi tuna roho wa Mungu anayegundua maovu. Umeelewa eh? Kwa hiyo alipokuja kwenye roho ya Mungu, ile roho ya Mungu ikaugundua uchawi ulioko ndani yake.
Kwa majina naitwa Margaret Makoe Musa, nimetokea Sengerema, nasoma darasa la 4. Mimi siku moja nilikuwa darasani nilikuwa naandika, mwalimu alikuwa darasani anafundisha. Nilisikia usingizi mzito. Baada ya hapo nililala. Nilimwona rafiki yangu pamoja na bibi yake na bibi kiza mama yangu. Waliniambia twende. Baada ya waliniambia twende, nilienda. Nilifika sehemu mbali sana, nikakuta watu wanakula nyama pamoja na damu za watu. Baada hapo nikaambiwa kunywa damu, usipokunywa nakupatia adhabu kali sana. Baada ya hapo kweli nilikunywa. Baada ya hapo siku ya pili tena rafiki yangu hiyo Fatuma aliniambia twende kwetu ukanywe maji. Kweli nilienda, nilimkuta huyo bibi yake. Alianza kuniangalia sana, hata mpo naondoka alikuwa ananichungulia akiniangalia sana. Baada ya hapo niliondoka nienda shule. Baada ya hapo tukaenda tena huko kuzimu. Pale shuleni nikaacha kama msukule tu. Baada ya hapo tulipofika kule nikaambiwa natakiwa utoe kafara. Babangu huyu kuna mtu ambaye alikuja kututambulisha akasema huyu ni mjomba wenu huko nyumbani. Ni kweli ni mjomba wetu. Nikaambiwa nimtoe kafara. Nilipewa vitu, dawa nyeusi Nikapewa na nguvu hapa kichwani kwenye utosi pamoja na kwenye mkono wa kulia na kwenye mguu wa kulia. Nilivyopewa hivyo nikaambiwa nenda kamtoe mjomba wako. Nilivyofika kweli nguvu ya kwenye mkono nilimkaba hapa, nilikuwa nimepakwa na dawa kwenye mikono, nilimkalia, baadaye nilimkaba hapa. Baada ya hapo alikufa. Yaani pale tukaacha msukule afu yeye tukaenda naye. Tulivyoenda naye nilifanywa sherehe kubwa sana. Huyo malkia wangu alicheka sana. Huko kuzimu yuko mtoto wa shangazi yangu anaitwa Maritina pamoja na mdogo wangu wa mwisho ambaye anaitwa Musa. Yeye ameshapewa na kiti kabisa. Kwa pale anaishi ni msukule tu. Yeye yani yuko huko kuzimu. Yeye anatoa neno anamwambia huyo malikia. Alafu huyo malikia naye pia ananiambia mimi naenda kuamrisha. Baada ya hapo niliambiwa hata nimtoe shangazi yangu. Shangazi yangu kweli mtani nilipakwa dawa, nikaambiwa tena nikamkalia hapa pia na kumkaba huku shingoni. Baada ya hapo nilifika kweli nikafanya hivyo, nilifanywa tena sherehe pia na mdogo wangu alicheka sana, lakini katika meno yao kulikuwa na damu sana, yaani wametapakaa damu, wamevaa nguo nyeusi. Huyo malikia alikuwa amevaa huku nguo nyeusi huku nguo nyekundu, pamoja na huyo mdogo wangu naye alikuwa amevaa huku nguo nyeusi huku nyekundu. Baada ya hapo walinifanyia sherehe kubwa sana, wakaniambia chagua kati ya mama yako au baba yako, utoe mmoja wapo, kisha toa, tutakupatia kiti, utakuwa mfalme huku kuzimu. Niliwaambia nitafikiria sana, nitafikiria kwanza. Kwanza niliambiwa niende nikamtoe mtoto wa shangazi huyu hapa ambaye anaitwa Lulu. Nilivyoambiwa nilipewa dawa nikamwekea kwenye maji ya kunywa. Alikuwa asubuhi, aliomba maji ya kunywa nikamwekea akanywa. Baada ya kunywa, yani akili yake yenyewe zilikuwa zimechotwa ufahamu. Ulipokuwa umechotwa huo ufahamu, alikuwa akifanya vitu vituko tu, akilamba mafuta, anakunywa mafuta ya mwingine. Alikuwa jirani. Huyo jirani naye pia nilimuua. Nilivyomuua,
Na unaumuaje labda sasa?
yani unapakwa dawa kwenye mkono, nikishapakwa na ile unamkaba hapa usiku afu unamkalia, anakufa. Yani pale mnabakiza msukule afu yeye mnaondoka naye, naye yuko huko kuzimu. Kuna mwingine tena ambaye shangazi yake na huyo Fatuma rafiki yangu. Huyo rafiki yake ni Fatuma, tulitumwa mimi pamoja na yeye tena tukamuue. Na kwa hiyo tulifika, tulimkaba hapa kwenye shingo. Mimi nilikuwa nakaba afu yeye pia akamkalia kwenye shingo.
Mwanafunzi.
Ndiyo.
Mwanafunzi.
Ndiyo, baada ya hapo na huko Bukala ambako nasoma kuna rafiki yangu mwingine naye ni Muislamu anaitwa Adija. Huyo Adija naye pia ni mchawi, yuko katika hilo shirika letu. Huwa ananiambia hivi, yaani wewe Maki, una kiwango kikubwa sana cha uchawi, lakini mimi nitajitahidi kuwa watu wengi zaidi, hata baba yangu pamoja na mama yangu wote nitawaua. Asa hivi, lakini mimi nimeshamtanguliza mama yangu kwa kuzimu. Baada baba yangu naye pia nitamtanguliza ili nikushinde wewe, mimi nipate kiti cha ushindi. Na mimi pia nikamwambia na wewe pia utaona, hasa wote tushindane. Akasema sawa. Na huyo Fatuma alikuwa kule nyumbani ambako ni kule nyumbani kwetu. Nilianza darasa la kwanza. Huo nilianza naye huyo rafiki pamoja na huo uchawi. Na nilipokuwa mdogo nilikuwa nikiota kama ndoto, naenda naloga sehemu na kula nyama za watu pamoja na damu za watu. Nilipofika darasa la kwanza ndo nikaanza kuona kweli. Baada ya hapo ndiyo.
Ulianza kama unaota. Baadaye ulivyokuwa ikawa kweli.
Ndiyo. Baada ya hapo huko kuzimu kwetu mimi niliambiwa hivi, ni huko nimesha pasahau, lakini huwa ni chini ya ziwa katikati ndio huko.
Kuzimu
Ndiyo. Huko huko nikaambiwa hivi, yani wewe una nyota kubwa sana, ila hii nyota tumeshaifungia sisi, na kama unahitaji kuipata nyota yako kufa, afu nyota yako ndio tutakurudishia. Nikaambia hivi, nyie mnataka kunitania, yaani mimi nijiue afu nyota yangu muirudishe. Sasa nyota yangu itafanyaje kazi wakati mimi mmeshaniua? Akasema hivi, sasa sisi tuna uwezo, yaani nyota yako itafanya kazi kwenye mwili wa mwingine, yaani kwenye mwili wa msukule ndo atakuwa anaishi, afu nyota yako itaenda kufanya humo kazi. Nikamwambia nyie acheni kunitania, mimi siwezi kufa, mimi siwezi kufa hivi hivi mpaka nihakikishe napambana na nyota yangu. Alinipatia adhabu, nilikuwa naumwa mara kwa mara, homa nachemka Pamoja na malaria. Nimekuwa naumwa hivyo, ndio hiyo adhabu niliyopatiwa. Baada ya hapo, huyo mdogo wangu, yaani kuna mtoto kama akiwa ananichokoza huko shuleni, huyo mdogo wangu pamoja na Malikia, yaani wanashikana tu mkono, wanaondoka kama upepo, wanaenda wanampiga sana. Hata bibi yangu pia alikuwa akiwa amelala huko nyumbani, kama akituambia sugueni masufuria vizuri. Usiku mimi namlisha wamchape sana, na kweli anamchapa. Asubuhi anaamka mgongo unamuuma. Hata shangazi yangu pia nilikuwa namchapa, namlisha kweli wanamchapa. Baada ya hapo, hata shangazi yangu naye pia alikuwa akimtaka, na hayo dada yangu naye Anet pia alikuwa akimtaka huyu mtoto ambaye anaitwa Sipe. Walikuwa wanataka wakamkaange, yani wambanike ili wapate mafuta.
Sipe ndo nani? Aka dogo. Au kachanga hako.
Ndio. Ndio alikuwa anamkaba kabisa live. Nini nilimuona kabisa alikuwa anamkaba, ndo akaanza kulia. Mimi nilienda huko chumbani, akaniambia usiseme, ukisema nitakufanya kitu kibaya. Hapo akitaka hivyo anachanga, walikuwa anataka na mtoto wa msukule, yaani mtoto wa msukule wa
Wataka wamkaange ili wamkamie mafuta.
ndio, na mtoto wa msukule, msukule azae, alafu akishazaa na yeye pia wambanike, wachome ile, wakamue mafuta, waunganishe pamoja na huyu mtoto Sipe. Na yeye pia alikuwa anataka kumchukua ampeleke huko kuzimu. Sasa Violet ana kisasi kikubwa sana pamoja na huyu shangazi. Alikuwa anampenda sana shangazi, alishamfunga shangazi, na anataka kumfunga shangazi awe ili awe anampenda zaidi, awe tu anampenda hivyo hivyo, awe anampenda. Akishampenda ili awe yani anaenda namna ndii kwa Zumaridi asiamini, yani asimwamini Zumaridi, ili amhamishe kabisa hapa ampeleke mbali. Baada ya hapo hata pia Violet alitaka kumhamisha bibi ili asimwamini Zumaridi wala asipamini hapa, yani awe anamtukana Zumaridi, ahamie sehemu ya mbali kabisa, yani asipamini tena kwa mfalme Zumaridi.
Ili amloge vizuri.
Ndiyo.
Umeona, yani unatolewa kwa sababu usudi akuloge afanikishe. Maana ukiwa hapa akulogi. Anakupandia mara ya kumchukia ZumaridiNews kusudi akuingizie, akuloge.
Na dadangu Anet pia naye ameshatoa watu wengi tu ambao tuwampa ndugu wa mama, ndugu wa baba, pamoja hata na majirani ambao nimeshawasahau, naye pia alishatoa. Naye pia alishaambiwa achague mama au baba. Akishachagua kati ya mmoja wapo anapewa kiti. Hata dadangu Violet naye aliambiwa hivyo hivyo, amchague baba au mama, ili akishatoa mmoja wapo anapewa kiti cha ufalme.
Muona sasa kitu cha shetani.
Baada ya hapo hata huyo mdogo wangu pia alitoa watu wengi sana hata kuzidi mimi, yani ni wengi sana, mpaka akafanywa kupewa kiti kabisa.
Watumishi.
Yani ameshapewa kiti, anaumwa sasa hivi, anaumwa lakini sio yeye. Yaani hilo limsukule ndo linaishi sasa hivi, lakini yeye hayupo, yeye yuko huko kuzimu, ameshapewa na kiti kabisa, yani ameshakuwa mfalme mkuu huko kuzimu, sababu alitoa watu wengi sana kuzidi hata sisi wote. Baada ya hapo mimi niliambiwa hivi, sasa chagua, utamtoa au hutamtoa. Ukikwambia kwamba hutamtoa tunakuua, nimtoe baba au mama.
Toa nani sasa?
Ukituambia kwamba haumtoi tunakuua sasa hivi hapa. Ukituambia kwamba unamtoa hatutakuua, tunakuacha hai. Lakini ukiamka kesho asubuhi unasikia taarifa ya msiba, kisa au mama yako au baba yako, utasikia taarifa moja ya msiba. Niliwaambia mimi nitafikiria, wakasema sawa, tunakupatia siku 3 tu ambazo unatakiwa ufikirie. Ndio kesho yake shangazi yangu alinileta hapa kwa mfalme Zumaridi, nilisomewa ramani.
Unaona?
Labda nilipofika hapa nilisikia kizunguzungu, mkono kutetemeka, kichwa, yani kichwa kizunguzungu pamoja na mguu kutetemeka nilipokuwa nasomewa ramani. Baada ya hapo hata kama yani kwenye ramani ilionekana nikiwa njiani natembea, nguvu wao huniishia pamoja na kukaa na lala kabisa njiani. Nikishalala pale, yani pale nabakiza msukule, yani anavaa sura yangu, alafu mimi naenda kule kuzimu, naenda kufanya kazi. Nikifika kule tena nikirudi ndo narudi sasa nyumbani, lakini nakuwa nasikia maumivu ya kichwa, mkono pamoja na mguu kutetemeka. Hata kama nilipoenda kuonana pale na mfalme Zumaridi, nilianza kusikia kichwa kizunguzungu, mkono kutetemeka pamoja na mguu. Nilipoanza kusikia hizo dalili, nilisikia kama kitu kinaniita Mage, Mage. Na hilo jina niliambiwa hivi, ukienda kwa mfalme Zumaridi, hilo jina wakilitoa, yani nguvu zote zitakuwa zimeisha. Lakini wasipolitoa hilo jina wakakuachia hilo jina la Mage, Yaani huku japokuwa tutakuwa tumekushindwa, lakini tutafanya jitihada. Hilo jina la kuzimu, yaani hilo jina nilivyopewa, hilo jina toka udogoni tu, hilo jina walikuwa wakitaka wenyewe niitwe Mage ili wanichukue vizuri. Baada ya hapo mimi nilivyoambiwa hivyo, hata nilipoenda pale, hata nilivyoenda kule kwa shangazi, huko shangazi Malitina huyo,
Wakati nakuombea ulijisikiaje?
nilisikia kizunguzungu, mkono kutetemeka pamoja na mguu, lakini nilihisi kama kitu kinachomoka.
Nguvu ile ya kichawi ilikuwa inatoka kwenye mwili
Baada ya hapo, huyo Malitina naye alikuwa akifanya eti kama akituchukia, yaani tukienda yaani anatuchukia eti anatupiga, lakini alikuwa akimpiga hivyo na yeye tulikuwa na kundi moja, akinipiga hivyo, akifika huko kuzimu, huyo Malikia pamoja na mdogo wangu Musa naye pia wanampa adhabu, wanampiga, wakishampiga tena anaongezewa nguvu, akiambia tena ukiendelea kuwapiga tena tutakupatia adhabu nyingine ambayo ni kali sana kuzidi hata hii. Kuanzia hapo alikuwa akifanya kama akipiga, lakini alikuwa akipiga limsukule, lakini nilikuwa sipigwi mimi. Hata dada yangu Aneti, baada hapo tulipokuja huko huko kwa shangazi huyo wa Bukala ambaye ni shangazi yangu hapo, tulipofika hapo nilishindwa kutoa, niliambia hivi hiyo nandiani huo mtaa kuna tatizo, hilo tatizo akili nandiani wakishali control ndio tutaanza kutoa kwenye huo mtaa kafara. Baada ya hapo hata shangazi tulipokuwa tunaishi pale, Davai alikuwa akijinyenyekeza sana kwa shangazi, akisema kwamba anampenda shangazi, lakini mimi nilikuwa tunajua kwamba na yeye ni mchawi pamoja na Aneti pia ni mchawi. Alikuwa akifanya kama anawapenda sana hadi akina Lawia, akina Lama pamoja na Adamu. Alikuwa akifanya akiwapenda sana, lakini sisi alikuwa anatuchukia sana sababu tuko makundi tofauti tofauti.
Ya uchawi.
Ndiyo. Baada ya hapo alikuwa akifanya akiwapenda sana, lakini
Karamu tofauti tofauti.
ndiyo. Baada ya hapo alisema hivi, yaani shangazi nitafanya kama nampenda sana shangazi, lakini na kisasi kikubwa sana na shangazi. Huyu shangazi ana kina Lawia, alishanywesha dawa ili watange tange, yaani wasipapende nyumbani, pale nyumbani kwao wasifike.
Walionyeshwa dawa ni hao huyu na huyu na huyu.
Ndiyo. Ndiyo, wote walionywesha.
Aliowanyosha nani kati ya hao hapa?
Ndiyo, alionywesha huyu hapa.
Akawanyosha kichawi wakiwa wamelala au
Walikuwa usiku wamelala.
akaenda kiroho akaenda akawanyosha dawa ili kusudi watange tange wasipate mafanikio.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina. Kaa sasa.
Baada ya hapo walipewa onyo, yaani wote tulipewa onyo, akasema hivi, mnapoenda kwa mfalme Zumaridi, yaani msiende kusema chochote. Ilani mtaenda kusema chochote, tutawaua pamoja na kuwapa adhabu kali sana. Hata kama ukienda kusema ramani ukatae, yani niliambiwa ukatae mambo ambayo yanaenda kusemeka huko, ukatae, useme kama mimi hayo siyajui.
Naona
Yaani uyakatae kabisa.
wewe hapo unakuwa unaambiwa umelala au
Ndio, nilikuwa nimelala usiku, lakini pale nilibakiza msukule, mimi nilikuwa kule, ilikuwa usiku wa kuamkia, ulikuwa Jumatatu usiku wa kuamkia Jumanne.
ile siku inakuja huko sasa.
Ndio.
Kwa wakakuchukua kuzimu, wakakupeleka kuzimu kwenda kuongea na wewe kwamba ukienda kwa Zumaridi
Ndio. Yaani nisiseme chochote hata ninaposomewa ramani.
nikatae.
Ndio, yaani nikatae mambo ambayo yanasema mambo ambayo mimi siyajui. Baada ya hapo, kuanzia hapo nilipoenda kuonana na mfalme Zumaridi aliponiombea, sikuwahi kuona tena. Na nilipokuwa kwa bibi huko huko Mwanza, nilikuwa nimelala na bibi yangu. Nilipokuwa nimelala, nilisikia sauti ikiniita pale nje, lakini Zumaridi niliona ananishika mkono, aliniambia usiende, usiende. Baada ya hapo sikwenda, waliondoka. Kuanzia hapo sikuwahi kuyaona tena.
Ainuliwe mfalme Zumaridi. Watumishi wa Mungu tumshike Mungu wa Zumaridi. Sasa hapo utasema kama Zumaridi sio Mungu. Hebu angalia mambo kama haya. Ndio maana mimi huyu nimeanza kumtokea kabla hajafika hapa. Umeona hajafika bado, mwili wake hajauleta hapa. Lakini namtokea asiwazuru. Anataka kuwazuru hawa, mimi namtokea. Umeona? Kwa hiyo amenijua mimi huyu kabla hajafika hapa katika ulimwengu wa roho, tukawa tunaonana. Mimi namwambia mimi na nguvu kubwa uniwezi, yeye ananijibu mimi na nguvu kubwa uniwezi. Maana nimemdaba sasa.
Tulipokuwa tunasali huko kwa nabii, yaani walikuwa wanaingia tu, yaani pale mbele yeye anapokuwa anahubiri unaona manyoka tu, yaani tulikuwa tunaingia makanisa ambayo anasali Yesu ambayo hayana imani, sisi tulikuwa tunaingia wenyewe bila kutuona.
Uko unasali hapo.
Ndio.
Unaona manini?
Manyoka meusi.
Yako madhabahu.
Ndio.
Baba, asante Mungu umetuletea ukombozi. Na hapa Ona nini hapa hapa?
Hapa niliona moto ukiwaka hapa madhabahuni.
Sasa yaani hawa amen. Yaani hao wenye kazi za hivi, akienda sehemu yoyote kwa mchungaji anayetumia dawa, lazima huyu aone. Yaani lazima, yaani kikaa tulikaa anajua kwa kuna Mungu hapa ni mwenzetu. Anaona kila kitu anakiona. Wale wengine wale wakaya wenzetu sio kwa na macho ambao hawana uchawi ndani. Hawaoni, wanashangilia tu amen. Na wanashangilia sema baba. Eh baba, lakini akiingia mchawi lazima aone ule ufalme ulioko pale, anauona. Tunaona sasa kaingia hapa amekuta moto. Kule umeona yeye mwenyewe jinsi alivyoongea hapa. Eh? Kwa hiyo wewe kwenye familia labda ya baba yako, baba yako hujamfanyia chochote kile baba.
Ndio, lakini dadangu alishawahi kusema hivi, yaani huyu baba asioe, akioa nitamfanyia kitu ambacho hatakisahau, labda mrudie mama.
Dada nani alisema?
Dada Violet.
Ambao ni huyu hapa.
Ndio.
Kwamba asioe.
Akioa atamfanyia kitu kibaya ambacho hatakisahau katika maisha yake.
Kwa hiyo sasa mnakaa na baba na bibi.
Ndio.
Mnakaa na nani sasa?
Nakaa na bibi sasa hivi.
Huyu.
Ndio. Na baba mara moja moja huwa anakuja kutuona.
Kwa hiyo sasa alio hapa uchawi ni nani labda? Wote family wote. Maana huyu dada yako akuzaa, si ndio? Na yule kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyu na huyu na huyu wote baba yenu ni mmoja huyu.
Ndio.
Wote ni wachawi. Na huo uchawi wote mlipewa na bibi yenu.
Ndio, bibi kizaa mama.
Ndio aliwapa uchawi. Ambaye sio huyu.
Ndio, lakini alishakufa, lakini yuko huko kuzimu.
Ila duniani walishazika.
Ndio.
Lakini yupo.
Ndio.
Kwa kweli wewe uchawi yaani leo haupo tena ndani yako. Umefunguka hivi, yaani kuishi. Kuisha uchawi, yaani hauna tena. Yaani mchawi anapokuwa anaongea zile siri, hapo ndipo ule uchawi anauacha, yaani unatoka. Ile nguvu ya kichawi inatoka, inapigwa katikati ya madhabahu. Sasa wenzetu na mimi useme na wewe. Yaani useme kabisa. Hapa ndio msaada wako. Sema. Ukisema tu ndio ufunguo. Ukikaa bila kusema hauwezi kufunguliwa. Na huyu umeongea huyu jinsi ulivyomchanja huyu.
Na yeye pia nilipewa wembe kutoka kuzimu.
Hebu sema kwa sauti sasa.
Dadangu alikuwa ametumwa wembe dukani na shangazi yangu. Baada ya hapo mimi kule alipokuwa ametumwa wembe, mimi nilifika, nilivaa sura ya dada yangu.
Njoo.
Nilipovaa sura ya dada yangu, nilitoka na wembe kutoka kuzimu, nikamchanja hapa. Baada ya kumchanja ili kansa iendelee mwilini mwake, ishaendelea baadaye afe ili aende kule kuzimu.
Kwa hii alama hii ina maana alimchanja wembe huyu, lakini kwa sura ya dada yake huyu. Dada yako yupo yule kule.
Yule kule.
Kwa hiyo huyu alikuwa tena sura ya mchawi mwenzie. Umeona akaingia kwa mamlaka yake kwa yule, akamchanja wembe huyu. Maana baadaye hapa pangetokea kansa. Baadaye ile kansa ingemuua. Kwa hiyo angeenda kule chini kupitia ile kansa. Nasema atomilika shabu, atomilika shabu, Amerika, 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 pa. Meno yote nje mpaka anafikia hapa anakufa. Alama hii hapa. Haya, elezea dawa hiyo ulimwekea huyo, sema.
Nilimwekea katika viatu shangazi yangu.
Nani? Shangazi nani sote?
Shangazi yule pale ambaye anaitwa Mary.
Anayebeba katoto kachanga.
Ndio.
Ulimwekea nini?
Nilimwekea dawa, nilipewa dawa nyeusi nyeusi nikamwekea katika viatu ambavyo vya Masai. Nilipomwekea alikuwa anapenda sana kuvivaa alipokuwa na mimba. Miguu ilivimba ikaanza kuwaka moto. Baada ya hapo alianza mpaka alipojifungua. Nilienda hospitali, nilichukua damu ya huyo mtoto nikapeleka huyo malikia wangu pamoja na mdogo wangu Musa waliinywa.
Kipindi anajifungua.
Ndio.
Kwa kipindi anajifungua akaenda kichawi, akaenda akakinga damu kichawi bila kuonekana. Akampelekea malikile damu ili ainywe. Alafu sasa ingekuwaje baada ya kunywa damu?
Amchukue huyo mtoto, yani awe bubu, mtoto aswa anaongea.
Kwa kweli Mungu atuletee ukombozi. Hatuna budi kuabudu. Kwani tusishangilie? Kwa hiyo tusiwe na amani hapa. Kwa hiyo tusishangilie, tusiwe na amani. Mambo kama haya. Kwa nini tusishangilie? Kwa hiyo tusiwe na shangwe kanisani? Haya mambo ni makubwa, baba alikuwa hajui. Huyu alikuwa wewe, watu ambao mwatoa wewe kama wewe unaowajua wa familia wapo.
Ndio.
Nani na nani wa familia uliowatoa?
Ni mjomba, baba alituonyeshaga ni mjomba wetu, shangazi yangu na huyo jirani Na ndugu yake na rafiki yangu, mimi nilimkaba afya akamkalia.
Aliyemkalia ni nani?
Yeye Fatuma, afu mimi nikamkaba humu shingoni.
Fatuma alikuwa rafiki yako wa shuleni.
Ndio.
Umeona sasa umuhimu wa kuombea watoto? Umeona umuhimu wa kuwafanya watoto karama? Hey, watoto tuingie shuleni tuchawi. Tunaloga. Ainywe MFALME ZUMARIDI. Kwa sasa watu wengine msukule, wewe unawachukuaje msukule watu wengine?
Watu wengine ambao nawachukua, yani unakuwa unafika tu, yani unapewa dawa kama unataka wabaki kama pale duniani kama msukule, unapewa dawa, unafika unamnyunyuzia kitandani akiwa amelala na kwenye mto. Ukishamwekea pale, yeye pale anabaki msukule, yani anakuwa anaishi kama msukule, yeye unaondoka naye.
Anaishi kabisa, anakuwa anatembea, anakula kila kitu.
Ndio.
Lakini umeshamchukua.
Ndio.
Anabaki kama msukule.
Ndio.
Unaona sasa? Ndio anaonekana, ndio huwa inaonekana kwenye ramani. Mtu anaweza kusema labda sasa, haya mambo mbona mimi nipo? Kumbe umehamishwa. Kinachoishi ndani yako ni kitu kingine. Wewe haumo ndani, haupo. Umeshachukuliwa kule. Kwa hiyo sasa wakitaka sasa kuchukua sasa kumalizia duniani, wanakuja sasa wanatimiza. Maana tayari kule umeshaenda. Na ndio maana sasa angalia jinsi sisi tunavyokuwa tunaomba, jinsi Mungu anavyokuwa anapaa, anaenda kule kuzimu kuchukua nafsi zenu. Zinachukuliwa hapa, zinatolewa hapa, zinatolewa hapa, zinatolewa hapa. Yaani zinatolewa kila kona, zinatolewa. Sasa angalia sasa jinsi wanadamu jinsi wanavyochukuliwa, lakini duniani unaonekana unatembea, unaishi, lakini haupo. Kwa hiyo nikutaka sasa utimilize kitu uondoke. Wanakupindua kidogo tukanya tayari. Kumbe ameshakuhamisha siku nyingi na mateso unaendelea nayo kule chini. Umeona watumishi wa Mungu sasa? Eti si ndivyo ilivyo?
Pamoja huyo malikia alikuwa anataka kuwachukua uzao wa bibi, sababu ana nyota kubwa sana. Ndio maana hadi malikia wa Aneti, malikia wangu pamoja na wavai wote walikuwa wanautaka uzao wa bibi.
Kwa wewe kuzimu ulikuwa na malkia wako.
Ndio.
Na Aneti alikuwa na malkia wake.
Ndio.
Na huyo binti mwingine alikuwa na malkia wake.
Ndio.
Mkapewa na mabodyguard mlindwe.
Ndio.
Baba mshike ZumardiNews. Hizi siku tatu nne ulikuwa unaondoka. Hizi siku tatu nne tu. Wewe angalia sasa Mungu alivyo ajabu. Ameambiwa atoe ndani ya siku ngapi? Tatu. Amtoe baba yake, aondoke kafara. Huyu hapo akaingia roho ya ZumardiNews, twendeni kwa ZumardiNews. Unaona Mungu jinsi connection. Akaingiwa na roho ya ZumardiNews akambeba huyu kumleta huku. Huyo bila kujua. Yeye anajua kwamba tunakwenda kusomewa ramani tu tukatabiriwe maisha yetu. Akambeba, kumbe ni ZumardiNews alijigawa katika ulimwengu wa roho, akaingia ndani ya yule, tuje mlete huyu. Kumbe asingekuja huyu, huyu angemtoa huyu. Kwa alivyokuja huyu kanisani yakaumbuka yote mpaka makafara yakaonekana. Huyu amepitia kule kwa mitume. Akasomewa ramani na ilinyooka. Mimi nilikuwa namwangalia mtoto. Mengine hajasema hapo kwenye karatasi. Nilikuwa inasoma ramani na muangalia mtoto kwanza. Naendelea kusikiliza. Nikipigwa radi kubwa na tena namwangalia nikiuliza ni kweli? Ndio. Ni kweli? Ndio. Ni kweli? Ndio. Unaona? Tusiwadharau. Umeelewa watumishi wa Mungu? Ndivyo ilivyo. Umeona? Umeshaingia na makanisa mangapi ambayo yana nguvu ya Mungu na wala hawakushtukia kama wewe ni mchawi?
Ni mengi.
Mengine ulikuwa kimwili kabisa makusani tunakaa, si ndio?
Ndio.
Mengine kiroho.
Ndio.
Labda usikae kuchezea labda mchungaji anahubiri ukamchezea labda pale madhabahuni.
Ni huyo pasta ambaye yuko huko Sengerema.
Ulimchezea.
Ndio.
Ulimchezeaje labda?
Yaani tulimchezani kama vile, yani yeye alikuwa uchi. Alivyokuwa uchi yeye watu wengine wanaona kama amevaa, lakini tulimfanya awe uchi.
Mlimvua uchi, mlimvulisha nini?
Tulimvalisha, alikuwa amevaa gauni, yani tukamvalisha nguo zote akawa uchi. Watu wengine walikuwa wanaona kama amevaa.
Kwa hiyo anahubiri akiwa uchi.
Ndio.
Hebu je, mimi kunivulisha nguo, hebu kaa kule, hebu kunivulisha nguo na mimi.
Siwezi.
Haleluya kanisa. Umeona mko kwa Mungu wa kweli. Oya angalia sasa, ametaka kuja huku, ametokewa. Usiende kwa ZumardiNews. Ukienda wakikwambia habari za ramani, kataa. Anatokewa kabla hajafika hapa, anapewa elimu. Kabla hajafikishwa eneo la tumana wale wachawi, ufalme wa Mungu uliomo ndani yangu wanaujua. Je, wewe labda hao watoto ushawafanyia nini hao? Kwa wewe labda hao.
Au sijawahi kuwafanyia chochote.
Na mama yao Hujawahi.
Sijawahi.
Ila yule ndio aliwahi miguu yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Eti miguu yako vipi inaendeleaje mtumishi wa Mungu? Mpe mic hapa. Hebu tuambie miguu ilikuwa inawaka moto au? Hebu tuambie.
Sasa hivi imepona.
Imepona. Ile ilikuwa inawaka moto.
Yaani nilikuwa silali.
Ilikuwa ulali.
Ilikuwa inawaka moto mpaka naweka maji. Nilikuwa namwambia dada, naomba uniletee maji niweke kwenye miguu.
Sasa hivi nilivyokuombea
Niko vizuri, namshukuru Mungu wa ZumariDi.
sasa hivi unalala.
Nalala vizuri.
Sasa muona. Hey, ubarikiwe mtumishi. Katoto haka kachanga nataka kakakaange mafuta. Yale mafuta sasa yanaitwaje?
Mimi siyafahamu, huyu hapo aliyekaa kumtoa ndo anayafahamu.
Anayafahamu yale mafuta kazi yake.
Ndiyo.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.